Tunafanya mziki mmoja, lakini kila mtu anatakiwa awe na promotion yake. Atakayeweza kufanya kiki yake afanye, ili mradi aonekane yuko sehemu gani. Lakini leo kurupu unaanza kurekodi, mara unataka kukimbilia Nigeria, unataka kukimbilia wapi? Nyumbani bado. Kila siku na kipindi tumepita chini ya miaka miwili, msanii wetu wakati huo tuko na Nasibu hakupigwa na redio yoyote hapa Tanzania. Kwa nini? Maana wewe utakuwa na mawazo yako, mwingine atakuwa na mawazo yake. Mimi naona ulikuwa uendeshaji sio mzuri. Uendeshaji ulikuwa sio mzuri, ndio maana serikali imechukua muda mwingi ya kuonekana, waangalie, waone mapungufu, waone changamoto, waje kupatia suluhisho, na leo wamepata suluhisho. Yes.
Tulibakia kupima viwango vya ukubwa wa sanaa ya Tanzania especially kwenye muziki kupitia views kwenye mitandao kama YouTube na digital platforms nyingine, unajua zile. Na sasa hivi tuzo zimerejea. Ni kigezo gani ambacho unahisi kinapaswa kutumika katika mchakato mzima wa kumpata mshindi wa kipengele fulani kwenye hii tuzo?
Kikubwa wao watatoa sheria. Maana leo nikizungumza ndo kwa mimi naanza kutengeneza sheria. Sijui hata sheria yao wanataka tufanyeje mradi watu waanze kuonekana nani mshindi, nani kafanyaje. Tusubirie muda wao waje kutangaza, alafu na sisi ndo tuanze kutoa tunayofikiria.
Yeah. Sasa nifahamishe kuhusu kwa kumalizia kuhusiana na Yamoto Bendi, ujio wa bendi ambayo ilikuwepo na vision nyingine ya wasanii ambao walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na sasa hivi umerejea na watu wengine kwa jina lile lile. Dhamira yako ni ipi kwenye hili, kwa mtu mwenye doubt ya hilo?
Mtu mwenye doubt kwanza naona kwanza atulize wasiwasi wake. Maana ya kufanya Yamoto Bendi kwa Yamoto Bendi, kwanza nimeona Msondo waloimba kina TX Moshi William, kina Mzee Gurumu wote wametangulia mbele yake, lakini leo Msondo na survive hivi iweje watu wameiacha jina la Yamoto wameenda kusimama kama wao leo hili kwamba tukiliacha na tukiliacha hawajaliacha kwenye ubaya, waliliacha liko tayari, jina lishafika hapa juu. Kwa hiyo nikaona kuna haki ya kuanzisha crew lingine, lakini wa kutumia jina lile Yamoto Band. Hata hawa wa sasa hivi hawa waje wakizingua, kwa sababu kituo changu kina watoto 46. Kwa hiyo wataingia wengine, lakini litakuwa inaendelea Yamoto Band. Sina maana ya kusema kwamba wametoka nitengeneze tena siui chakachua siui nani siui nani. Hilo ndo lilikuwa dhumuni sana la kuanzisha ile bendi.
Sasa mkubwa, kufariki kwa Yamoto Bendi ya mwanzo ama kupotea kwa Yamoto Bendi ya mwanzo, kuna watu wengi sana walikuwa wanaona labda pengine ni kutokana na uhusika wako kwa Diamond ama WCB, sijui umeelewa, lakini pia vile vile labda na majukumu uliona vitu kama hivyo. Tunaona umerudi tena raundi ya pili na Yamoto Bendi nyingine. Hebu tuambie, unatuhakikishia nini sasa hivi kupitia hii Yamoto Bendi ya leo?
Sijui nijibu au sijui nitakuwa nimemkosea au nijibu. Labda alikuwa yuko shule huyu wakati tunaanzisha. Mimi nimeanza na Nasibu, sijaanza na Yamoto Band. Kama ulikuwa shule ni ujue hilo kwamba lilianza Nasibu, hakuanza Yamoto Band. Unaona, 2011 nimemtoa Slay, lakini niko na Nasibu tayari. Tumekwenda 2014 ndo tumeanza Yamoto. Umeelewa? 2016 imekufa. Watu wanaona kama imekaa muda mwingi, sema imehit sana kwa muda wa miaka hiyo miwili tu. Sio kwamba wale imekaa labda bendi na miaka 7, miaka 8, uongo. Hilo. Mwingine
Kwenye hilo kwa kumalizia, kuna malalamiko ambayo ama rumors zilizokuwa zikivuma kwamba pengine kushamiri kwa baadhi ya wasanii ambao mnawamiliki labda pengine kutokana na wingi wa wasanii ambao wako kwenye empire yenu. Namna gani nyinyi ama wewe unaweza kumaintain kumiliki wasanii wengi kama hivyo? Una Nasibu ambaye ni international artist, lakini vile vile una wasanii wapya ambao ndio hawa kama Yamoto na kadhalika. La kwanza lili drop likapotea kwenye ramani hili, na wasanii wengine unaomiliki kama WCB na kadhalika, unaweza vipi kumaintain hii game ili tuende mbali zaidi na hawa wakubwa?
nashukuru wewe una maswali mazuri. Unajua WCB tumetengeneza kama ni core, lakini WCB mimi meneja wake Diamond na meneja wake Mbosso, lakini Tale ni meneja wa Rayvanny, si unanielewa sio? Na ni meneja wake na nani? Na huyu Diamond. Lakini Vivi Salamu ni meneja wa Zuchu, lakini ni meneja wa nani tena? Wa Diamond.
Kwa hiyo ndo tulichokifanya hivyo, na ndio maana unaona hatukwami. Lakini vile vile leo ukienda kwa MBOSSO tumemtafutia meneja anaitwa Kasimu. Tukija kwa huyu nani, huyu dogo Rayvanny, kuna mtu anaitwa, tunamuita jina la Makame, lakini nyinyi si mnamuita jina gani? Sio Don Fumbwe. Ushanifahamu eh? Tunamuita Don Fumbwe ni kwa sasa hivi. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo na vile vile ukija kwa ZUCHU, yupo dada pale ni meneja wake. Hivyo tumetanua wigo kwenye wasanii wenyewe, lakini tumetanua wigo kwenye mameneja wenyewe. Sio itegemee kwamba ukae tu embe yangu embe yangu, uendi shule utafeli.
Sasa kwa mwaka 2022 mkubwa, watu pengine labda wategemee kusikia kauli gani ya ushauri kutoka kwako, kwa sababu mwaka uliopita umeonekana muziki kutawaliwa na maneno maneno mengi sana, kwanza kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile hata ngoma zinapotoka imekuwa zikitengenezwa kiki ili mradi kuhakikisha ngoma inakwenda town. Sei yako moja kama MKUBWA FELLA na mkomavu wa game ya Bongo Flava Tanzania.
Mimi labda niseme kwanza, tunafanya mziki mmoja, lakini kila mtu anatakiwa awe na promotion yake. Atakayeweza kufanya kiki yake afanye, ili mradi aonekane yuko sehemu gani. Alafu leo labda niwaambie kuna somo moja na nyinyi mkiondoka muondoke nalo. Mfano Diamond afikirii kutafuta, yani yeye atafute, unahitaji sio, yani ni msanii alikuwa tayari tushamjua, sio, nimeeleweka? Hatafuti tena kujulikana, yeye anatafuta trend tu, sio, umeelewa? Lakini kuna wasanii wachanga wanatafuta kwanza wajulikane, alafu baadaye ndo aje huko kwenye trend. Sasa leo wewe ng'ang'ania kama msanii mdogo, anza kuangalia, mimi hapa nimeshika Tanzania, nimekwenda kushika Kenya na Uganda na Kongo, sio nini nini, alafu baadaye uje kuangalia Nigeria. Lakini leo kurupu unaanza kurekodi, mara unataka kukimbilia Nigeria, unataka kukimbilia wapi? Nyumbani bado. Kwa hiyo unaona hizi maneno maneno, kutaka kulinganisha kila mtu afanane na mtu. Wewe baki kama wewe sehemu yako, wewe baki na wewe kama sehemu yako, alafu uone mbele huko. Ni hayo tu majibu yangu.
Kwa kumalizia, mkubwa, rumors zinazohusu managers wakubwa Tanzania ukiwapo wewe kwamba ni sehemu ya anguko la baadhi ya wasanii wengine kwa sababu ya kutetea ugali wa wasanii wako kwenye industry.
Samahani, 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 samahani.
Rumors za managers wakubwa kwenye industry ambao wanafahamika kwamba ni wewe na kina Babu Tale na baadhi ya watu wengine kwamba ndo chanzo cha poromoko la baadhi ya wasanii wengine kutokusogea mbele, kwa maana ya kwamba kuna figisu ambazo huwa zinaendelea chini kwa chini ambazo zinafanywa na nyinyi, na mwisho wa siku kuna baadhi ya wasanii ambao wamewahi kuwa front kuzungumza hivyo hata kwa mafumbo, wakitaja hao mameneja wakubwa manguli kwenye industry.
Dar es Salaam.
Hizi nyinyi huwa mnazipokea vipi? Na labda tufahamishe, unahisi ni nini ambacho kinapelekea lawama hizi kuangushwa kwenu, kwa sababu industry ni kubwa na wasanii ni wengi vile vile, managers ni wengi pia.
Labda mimi nipokee, na mimi nazipokea kwa dharau tu. Naona kama watoto wanacheza. Mwisho wa siku sisi tuna redio moja tu, Wasafi. Hatuna redio zingine. Redio zingine tuliwaachia watu waendelee kwa watu wengine. Ushanielewa? Sasa leo iweje kwamba sisi tuonekane tunawaminya watu? Tena sisi kuna kipindi tumepita chini ya miaka miwili, msanii wetu wakati huo tuko na Nasibu hakupigwa na redio yoyote hapa Tanzania. Si umeelewa? Lakini tulikubali sisi wenyewe kufanya nini tufanye ili mradi msanii aendelee kuwa mkubwa. Ushanielewa? Lakini leo tunashukuru Mungu redio zote zinaanza kupiga. Hatumkatazi mtu kutokupiga au kutokupiga, kwa sababu ni masharti yake tu. Na kulikuwa na ma DJ wanaweza kugombana na Nasibu wakikaa huko kwenye huko kwenye mabolu yao kwa wakiwa na bolu. Lakini anachukua anapeleka kazini, akipeleka kazini anaenda kuleta uongo. Ushanifahamu? Kwa hiyo ikawa inafika wakati wewe unachukia mtu kwa sababu bwana kuna memba wangu wa umu hii studio yangu kafanyiwa kitu fulani huko. Kwa hiyo la msingi sisi changa maneno kama hayo tunaona watoto wanacheza.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri.
Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.